Pango, tumesema pango. Na hilo pango ninaona kuna watu ambao wanajaribu kutoa yale mawe kwenye ule mlango wa pango, wanashindwa kutoka. Na mko hapa, Ibilisi anapambana sana kuhakikisha leo usiweze kufunguka. Sasa simama, tufanye vita kwanza, tuvunje hilo pango kwenye ulimwengu wa roho. Simama, simama. Sema kila pango ambalo jina langu limefichwa huko, hilo pango nalivunja muda huu. Hilo pango kwa ajili yako wewe mwenyewe. Sema ibada leo siku ya 21 lazima nifunguliwe. Hilo pango linavunjika majira haya. Pango la mizimu, pango la uganga, pango la uchawi na ushirikina lipanguke muda huu, livunjike saa hii popote lilipo. Pango liko kijijini ulikotoka, kwenye kijiji ulitoka, sema napasua hilo pango, liachie ibada hii isizuiliwe. Tunatoa amri kuzimu, nyamaza kimya juu ya ibada hii. Pigia Yesu makofi kwa sababu ameachia. Makofi yenye uhai kwa Bwana Yesu. Nasema tena, piga kelele za kutosha mbinguni. Sema pango limebomoka na leo linafunguliwa. Jieleza, twende.
Mwenye askari chini yangu.
Sawa.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu, alishangaa.
Ndio. Hebu sema alishangaa. Yaani Mungu kuishangaa imani ya mwanadamu, ujue wewe ni mtu wa tofauti sana. Hakuna jambo linashindikanika kwako wewe. Ukiona mbingu zimekushangaa. Imani. Kuna watu mmenisurprise sana wakati wa maombi haya. Watu ambao mmetoka huko, mmetoka wapi kule Igoma kule. Yaani nimewashangaa. Mimi unajua kuna wakati nataka kuwasema sema watu. Nimesema sema nyinyi watu mliokuwa mnakuja kwenye maombi asubuhi kutoka mbali. Tumewasema sema, tumewasema sema. Yaani tulikuwa tunawasema sema watu wawili tu, tulikuwa tunatembea njiani tunasema kina fulani, tunasema kina fulani. Tunasema, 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 tunasema. Kama Bwana aishivyo, asiache kuwapa neema watu hao. Gharama ya kila siku, siku 21. Yes, sio dhalimu. Amina nawaambieni, sijaona imani kubwa ya namna hii.
Nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Hakuzungumzia sijaona matendo mazuri namna hii. Anasema sijawahi ona imani kama wewe na mimi mchungaji wako ndio tunazungumzia habari ya tabia yako.
Yes.
Na wazazi nyumbani ndio tunazungumzia hivyo, lakini Yesu anazungumzia habari ya imani iletayo matokeo, iletayo maajabu. Umeona mtu ni mwizi afu anaokoka afu tabia zote zinaisha. Imani iliyo katika Kristo Yesu. Mwambie sio wewe hapo. Ina maana wewe ni mmoja hata wakati watakao tupwa nje wakafa maskini. Msukosuko mkubwa baharini. Twende kwa nguvu wote. Kukawa msukosuko mkubwa ndani ya bahari. Iko misukosuko ambayo ikikukuta kama uko imara kwenye imani inakuzoa kwenye kifo. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sasa kwenye karatasi yako humo kuna maombi umeandika. 6:40 naanza kuombea watu. Sikiliza neno. Kwenye karatasi yako kuna mambo umeandika. Hayo ndio misukosuko. Hiyo ndio bahari yako. Hayo maandiko umeandika huko. Ndio bahari inayokuzumbisha usiweze kufika mahali popote. Haleluya.
Yeah.
Wengine nisikilize vizuri. Una muyumbo mkubwa kwenye akili yako, kichwa chako kimechanganyikiwa. Yaani mwambie mzee, mwambie yani kwenye kichwa humu kumekosa mwelekeo. Unajua unaweza kuwa umekaa na mwenzio kumbe ni dishi limeyumba kabisa. Kwenye ile misukosuko ambayo ipo kwenye maisha, ni dishi limeyumba kabisa. Yaani hapa hata ile tunavyohubiri hivi haelewi. Ila yupo kanisani amepigwa na nini? Na misukosuko. Usuka ukawa unapeleka msukosuko baharini. Kwenye ubongo humo amevurugika mno. Kukatokea msukosuko baharini, hata chombo
Hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
kikafunikizwa na mawimbi. Yesu alikuwa ametulia kimya, anataka kuwacheki kiwango cha imani.
Wanafunzi wake wakamwendea.
Taratibu mama, taratibu. Kuna wakati hata mchungaji wako anaweza kukuombea mpaka anaweka na miguu juu yako kwa hafu muujiza utokee.
Haleluya. Kumbe Mungu anakupima, anataka utoke kwenye kutokuamini. Unategemea maombi ya wenzako, wewe mwenyewe ni dhaifu. Haleluya. Unaweza kuamka saa 9 unamuombea mtu, halafu nashangaa yuko pale pale. Unafunga na kuomba kwa ajili ya mtu. Bwana sasa huyu kuna jiwe kwenye kichwa. Kumbe Yesu amenifundisha, kumbe watu wanataka kusali hawana nini? Imani. Haleluya.
Amen.
Dada wangu wewe hapo. Huyo mtoto jitahidi kila Jumapili kuniletea kanisani binti yako huyo. Umeelewa vizuri? Kuna vitu viwili naviona kwake. Sawa? Yuko kabisa kwenye mstari wa kuvuka kwenda kwenye mafanikio yake. Lakini kuna kitu kinamvuta nyuma hivi. Kitu kama kamba kinamvuta nini? Nyuma, alafu anashambulia nini? Wanashambulia ubongo. Ni huyo huyo binti yako huyo hapo huyo. Huyo hapo. Huyo. Usiposimama wewe mama vizuri kwa ajili ya huyo, basi. Haleluya. Sema misukosuko. Mimi naenda tu taratibu. Mimi sitaki niende haraka ili wewe uende nyumbani haraka. Maana ukitoka hapo unaenda kukaa kwenye umaskini ule ule. Sasa lazima mimi nikutoe, nikaa hapa nishughulike. Ukitoka hapa ukienda sokoni tukute kuna faida. Ukienda sokoni tukute kuna kibali. Ukija hapo ukasema niliuza kwa ghafla, tunasema hiyo ndio yenyewe hiyo. Twende msukosuko.
Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia.
Wanafunzi wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia. Imani yao ilitoka kuhusu ule msukosuko, kwa sababu ilikuwa katikati ya bahari. Na wewe sasa hivi kuna jambo ambalo linakutisha, unaogopa, hujui ufanye nini. Ndio maana mzee akasema njoo tuombe siku 21 tu zinatosha. Haya, malizia hilo andiko.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba?
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mtafute mwambie mwenzio, unajua kwa nini unaogopa ukimwi? Kwa sababu una imani haba. Sema tena, una imani haba. Geukie tena, unaogopa mpaka madeni. Yaani hadi serikali inadaiwa, wewe unaogopa deni hilo ulilonalo. Mtazame mwenzio, mwambie wewe utakufa maskini wewe. Unaogopa mpaka deni kukopa wewe. Utafanya biashara bila kukopa. Tanzania inadaiwa, hadi Marekani inadaiwa. Wewe hadi simu yako hadi haidaiwa hadi songesha kweli. Hakisha unadaiwa. Ukiwa unadaiwa akili inakuwa ina charge. Halafu unaomba kwa imani. Haleluya. Unaona mlango unafunguka, sababu wale wanaokudai wanakuwa wakali kama mbwa mwitu. Sawa, wewe hauna deni hata 200, hata Mungu anasema huyu hapo huyu mtachelewa huyu. Hadi kwenye songesha hauna. Songesha wanakuongezea mkopo kuliko unavyokopa. Sasa kama hujakopa hawaongeza, wanakuwekea 100 kununua ile nini ile vocha. Muoga enyi wa imani haba. Haleluya. Mwanza ingependa mtumishi alukeluke au apige makelele. Wenzenu wanataka elimu ili waelewe nini cha kufanya wanapokuwa kule duniani. Ndio maana watu wanakaa kwenye masemina wanakuambia andika, andika point kwa point, kasome, uwe bora kwenye ubongo. Mama yangu, mama, leo nitakuombea mama yangu. Nitakuombea na Mungu atakuinua. Pigia Yesu makofi kabisa.
Amen.
Tunawakopesha hela, tunawasomesha, mna deni ya kulipa. Mkipata tokazi tunaanza kudai hela zetu. Ila wazazi, watu wazima, unaona kuna fursa ya biashara, jiorganize kwenye vikundi, kopa hela, anza kufanya kazi, kuwa mwaminifu. Pesa inahitaji uaminifu. Nimewafundisha kwenye hii nini, kwenye kipindi cha mamilioni nikasema hivi, ukijiwekea utaratibu wa mapato yako, jumlisha matumizi yako yale yote, jumlisha benki, ukafanya vizuri kila sehemu kwa nafasi yake, wewe kesho tunakusahau. Ukipata 15,000 ukala 8,000 na matumizi yake yote, maki 8,000 umetoa sadaka, umelipia watoto ada, jumla matumizi yote, halafu 3,000 ile ukaiweka benki. Kila inapoitwa leo unapata 5,500 weka benki, 4,500 kama ulivyozoea kula kula sana, kula kula sana ushibe.
Maana umezoea hivyo. Lakini kwenye benki usisaliti benki. Usisaliti. Huyu ni mtu wa imani. Maana mtu wa imani anaamini mambo mawili. Anaamini mbele kunaweza kuwa kuna shida, lakini mbele kunaweza kuwa kuna mema. Huo ndio ukamilifu. Usipojua hilo, utakuwa dada kula kula, kaka kula kula, mjomba kula kula, babu kula kula, hivyo. Kila fashion umo. Kila kiatu, sikia kile kiatu kimekaa namna hii, ukitembea unafanya hivi, umo. Kila kitu kinakufa. Mimi nasubiria saa wakisema malaika nianze kufanya kazi ya kuombea, ndo nasubiria hiyo. Nataka nisianze ya kwangu. Haleluya. Twende haraka haraka, twende basi.
Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari,
Akaondoka zake. Yeye akakemea upepo na bahari, kukawa shwari kuu.
kukawa shwari kuu.
Nasema kila kitu kikawe shwari kuu kwa jina la Yesu. Hebu sema kila kitu kikawe shwari kuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema milango iliyofungwa ifunguke kwa ghafla, ifunguke kwa ghafla kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Milango iliyofungwa ifunguke kwa ghafla, ifunguke kwa ghafla. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakemea kila mlima na kila ukuta uliosambaratika usambaratike, na pale mahali napita bila vikwazo.
Sema ninakemea kila mlima na kila ukuta uwe sambaratika, umesambaratika na pale mahali, sema ninapita bila vikwazo. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Pita bila vikwazo kwenye biashara, pita bila vikwazo kwenye elimu, pita kwenye vikwazo bila vikwazo kwenye ndoa, pita bila vikwazo kwenye mipango yako, pita bila vikwazo kwenye mikopo unayokopa, pita bila vikwazo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Pokea upako wa kupita bila vikwazo, kushinda bila vikwazo.
Amina. Vikwazo. Vikwazo.
Wewe kila kitu unapingwa tu. Saa nyingine anza kujiita mimi bilionea. Haleluya. Mwambie mtu unapoongea na mimi unaongea na milionea, usiongee haraka haraka, ongea taratibu. Umeelewa? Mwambie mwenzio. Mwambie mimi ni bilionea. Sasa unapoongea na mimi usiongee maneno mengi mengi wakati mmoja, wewe sitaelewa. Mabilionea tunaandikaga vitu taratibu. Haleluya. Sio ambia mabilionea tuongee hivyo bwana, ongea taratibu. Kuna nini? Kuna mkopo, unahitaji nini? Inabidi upeleke kitambulisho na hiki na hiki na uwe na mashahidi watatu. Ah, okay. Baada ya hapo unarejeshaje? 1 2 3. Ah, okay, imeisha. Tumuombe Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya mkopo tunaoenda kukopa, uwe pamoja nasi. Alafu naenda kwenye chama cha mikopo sasa. Ukifika tu sura yako anasema unasemaje mkuu? Tumeshaandaa. Ila sasa wewe boss, mwambie wewe boss. Mwambie wewe boss. Unajua kabisa huna kazi maalum. Halafu ukipata 10,000 na yenyewe unakula yote bila mpangilio. Utafika kweli hapo? Hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Waamrisheni watoto wenu wadogo wadogo hao wanaosoma vyuo, nikikupa hela 50,000 account yako weka 5,000 pale, usitumie. Hapa nakuja kuvunja mapepo ya laana hapa leo. Wewe subiri tu. Luka 18:7. 18:7. Sasa ngoja kwanza. Wangapi wanasoma chuo? Nyosheeni mkono. Mnasoma chuo, nyanyua mikono. Haya, naomba nikague dali unayoandikia hapa ikoje? Inua dali yako unayoandikia hapa. Inua dali msomi. Wasomi. Unaweza ukanikagulia na kamera hao watu. Nikawachungulia vizuri nyumbani leo niwaangalie. Jamani nasema kwa hiyo unaposema hao watu ni matajiri unashangaa. Ndio maana unaweza kuja msukuma hii, lete hii, sukuma hii pale. Ndio maana unaona kuna hii mtu anaweza kaja akaleta sadaka yake 1000 au 500. Geuza hii, geuza hii. Umeona hii hapa hii? Umeona hii lakini? Kwa hiyo mtu anaweza kabisa kwa sababu ya kutokumjua Mungu na kujua thamani ya Mungu aliye hai. Unapima kwa daftari ambalo nani kwamba huyu mtu imani yake juu ya Mungu moja ni 0, pili unaangalia utoaji wa sadaka zako unaona moja, pili unaona anaweza kaweka 500 humu, yani haogopi, anaweza kaweka 500 humu. Anaweza kabisa kaweka mtu 500 bila hata kuogopa. Mwambie wewe unamjua Mungu wewe. Sasa kataa Usikatae. Bwana Yesu asifiwe. Uongo. Mungu akugharimii kwa gharama kubwa wewe. Eh? Umekagua ni sura yako muone ilivyo nzuri. Jinsi Mungu anavyokugharimikia. Eh? Anakupa nyumba nzuri, anakupa watoto wazuri, anakupa muonekano mzuri kwa sababu unagharimia ufalme wake. Biblia inasema umheshimu Mungu kwa mali yako. Ndio maana nikasema vikapu vya sadaka vile hapa toeni, sivitaki kabisa, nilivifukuza vikaondoka. Mwezi mmoja nikaona wamelizika watu, nikasema kwa sababu hawajaridhika Jumapili tukakabana hapa. Hii hapa. Ongeleni mlioweka nadhiri ya sadaka hii.
Amina.
Rudisha pale. Na sisi tulikuwa kwenye kichwa chetu tuna kikapu ka sadaka ka fulani fulani. Tulioenda kutengeneza kwao, wakasema mchungaji, tunakuheshimu sana, tunakufuatilia kwenye status mara nyingi, madhabahu yako tunaiona. Nilichoshangaa yule funda na clip yangu nazo zinazokuwa ziko hapa nazo, sema kwa madhabahu hii pastor, siwezi kuweka hicho kitu, nataka wewe. Akaturudisha, tukaanza kumpigia Pastor Angel. Sasa Pastor Angel, wewe tumefika hapa, kimeenda kimerudi, wakapangana wewe, wakapangana wewe. Nikamwambia tengeneza hiyo 300,000 tunailipa, tengeneza tunailipa. Tukaenda tulikoenda, wanakamati ambao wametoa hela, mmetoa ile hela, mlitoa hiyo hela, Mungu awabariki sana. Wengine hamjatoa, muone Pastor Angel mtoe hiyo pesa. Sisi na Pastor Frank tukapambana tukapata mahali 50,000. Tukaijaza pale kwa 300,000. Tukabeba kwa ajili ya Mungu wetu aliye juu. Huwezi ukaja ukaweka useme nataka uwe milionea, alafu naweka kwenye kale yule mchungaji alitutania, ni mchungaji anatengeneza hivi vitu. Akasema mchungaji, nimeona siku hizi wachungaji hamjali sana madhabahu, mnaweka sadaka za watu kwenye vile vinani vya kuanikia dagaa, yani kile kikapu anasema cha kuanikia dagaa kama cha kwetu kile tulichotoa hapa. Anasema cha kuanikia nini? Dagaa. Nilishusha uso kwa aibu hivi, nikageukia hivi nikasema Bwana Yesu, watu na matusi ya bure bure. Mungu ni Mungu wa kuheshimiwa. Kiwango unachomwamini Mungu, utaandika vitu vyake kwenye kitu kilicho bora. Kama una rekodi, utarekodi vitu hivi ukafuatilie nyumbani. Haleluya. Kuna wengine wanarekodi hapa, asante sana. Naona mnarekodi masomo yangu ili uwe bora. Sasa tusimame. Tusimame. Wako. Asante Yesu kwa nguvu zako. Tunakuabudu. Asante kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa. Jina lako lihimidiwe. Jina lako litukuzwe. Wewe mwenye nguvu na uweza. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Maombi yangu kama maombi yafike kwako, yafike kwako, moyo uliopo kiu yangu maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadha kweli na kiu yangu, kiu yangu, haja yangu, haja yangu nifanane na, nifanane na. Inua sauti yako kwa imani, kama nifanane maombi yafike kwako, yafike kwako, moyo, moyo hutadharau Bwana. Come on, inua sauti yako, maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, kwako, ule moyo, moyo uliopo Mbingu zako zifunguke, kamba za mauti ondoka, kamba za mauti toka, kamba za laana toka, kamba za mikosi toka, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka ndani yangu, toka kwa watoto, toka kazini, toka. Shandarabasika. Sema toka kila maadui, toka kila uganga, toka kila nuksi, toka kila tego, toka, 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 toka haraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Malaika washuke, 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 malaika washuke. Kila jinamizi na kuteka, kila mzimu na kuteka, kila mganga na kuteka, kila mchawi na kuteka. 12 hiyo malaika hao tayari wanaanza malaika, kila miguu ianze kufunguka, miguu iliyofungwa, miguu iliyofungwa, mikono iliyofungwa, miguu iliyofungwa, miguu iliyofungwa. Na Mtakatifu, moto wa Roho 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 Mtakatifu. Mama yako apone, mama yako apone, mama yako atembee, baba yako apone, mjomba wako apone, kila kitu kipone. Nasema moto in Jesus name. Hayo maombi, malaika 12 wako hapa, niko vitani hapa, ninakugusa kwa sauti. Yeyote una mgonjwa yuko hospitalini, uko mgonjwa yuko hapa, kaa karibu na mgonjwa wako, kaa karibu na mgonjwa wako mwenye mgonjwa, kaa karibu na mgonjwa wako. Narudia tena mara 12, malaika 12, mnisaidie huyo hapo mtoto. Wewe msaidie mtoto, wamsaidie, msaidie mlinzi mtoto huyo. Yes, msaidie, msaidie huyo. Saa hii hilo jeshi kufa, hilo jeshi kufa haraka, hilo jeshi, huyo mtu sema pigwa haraka, pigwa haraka, pigwa haraka, pigwa haraka, pigwa haraka. Ewe mkuu wa giza, giza la Mwanza, unayezuia baraka zangu, sema pigwa, anguka, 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 niachie, niachie, achia maombi yangu yajibiwe. Siku ya 21 maombi yajibiwe, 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 yajibiwe. Kimbia, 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 kimbia. Asante Yesu. Hayo maombi malaika 12 wameshakaa tayari. Kakae pale kwenye malumalu ile. Haya kaa. Hiyo yes. Nyuma hapo nyuma. Nyuma hapo yes. Kanyagia maombi yako. Mtu yeyote katika maisha yake aliumbwa katika udongo. Haleluya. Na washirikina wanapokutafuta lazima wakuinde katika udongo. Haleluya. Wakitamka ugonjwa wa kupoza wanatamka katika nini? Katika udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wangapi wanataka leo hali kwao zikombolewe? Wangapi wanaamini leo hali zao zitakombolewa? Na kama kuna magonjwa initapike, iniachie ardhi ya kijijini kwetu, initapike, iniachie. Jina la Yesu aliye hai. Inua tu mikono yako mwanangu. Nasema na hiyo alama waliokutaja jina lako kwenye miungu, kwenye uganga, kwenye ushirikina, waliokutega kupitia madhabahu za namna yoyote, masinagogi ya kishetani na kazi zao, hiyo alama haitakaa kwa mamlaka jina la Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu. Ambao unawashwa tumbo hapa, unawashwa kwenye tumbo hapa, kimbia moja, unawashaga hapa kwenye tumbo. Haka huwa unawashwa, unajikuna sana kwenye tumbo hapa, sio fungus hiyo. Nakata kila kifungo, nakata kila kifungo, nakata kila kifungo, nakata kila kifungo, nakata roho ya kukataliwa, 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 roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Haya, fyatuka, Wende, fyatuka wende, fyatuka wende, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo laka, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo. Kwa jina la Yesu aliye hai, kapiga magoti pale, kapiga magoti pale. Sasa Roho Mtakatifu, piga magoti. Endelea kumwabudu Yehova. Anaweza kusimama? Anaweza. Oh, yes. Simama. Mama simama. Father, we worship. Bless your name, bless your name, bless your name. Kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, takasika mama wewe. Navunja kila tego, napasua kila tego ambalo limetegwa juu ya mama huyu. Tuinue mikono yetu, sogezeni. Oh Jesus, Jesus. Oh my Lord, come on, come on. Naachilia nguvu, nguvu, nguvu ya uponyaji. Kila viini macho, kila kuzimu, toka humu ndani, kuzimu, kuzimu na mipango yako naipiga kwenye ulimwengu wa roho. Nakata kila mawasiliano kati yako na magonjwa, nakata mawasiliano kati yako na mauti, navunja kila tego, navunja kila tego, navunja. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Vunja mtego, mtego uliotegewa mama huyu. Vunja huu mtego, vunja huu mtego, vunja huu mtego, mtego, mtego uliotegwa miaka 22 iliyopita, miaka 10. Pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, kila degedege kwenye mikono, kila degedege kwenye mikono, kila laana kwenye mikono, ondoka kwa jina la Yesu. Toka kwenye mikono, toka kwenye mikono, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu aliye hai, umekuwa mzima. Pokea nguvu kwenye viungo vyako kwa damu ya Yesu aliye hai. Amen. Anaweza kuongea Kiswahili? Kama ukitumia nguvu sana kumtafuta huyo mwanaume, unatafuta matatizo mbele ya maisha yako. Sawa? Sio sahihi. Atakuwa mtu wa kukuumiza sana sana. Unataka nikusaidie nini? Nikuombee namna nyingine au nipambane na hiyo? Utapambana nayo? Eh? Utapambana nayo? Una kifua? Mtoto na kifua. Njoo. Inua mikono yake. Ageuze moyo wa huyo mwanaume. Ninaona na mwanaume lakini anamsumbua sana. Geuza moyo ule mwanaume. Na kaka nampenda kweli. Baba, katika jina la Yesu. Yule kijana popote alipo, tumuombee, tumuombee. Popote alipo, muda huu na saa hii tunamgeuza moyo kwa ajili ya binti huyu. Katika jina la Yesu aliye hai, tunamfungua huyu. Tunapomfungua huyu, na yule kijana anafunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen. Sasa sikiliza mwanangu, jifunze kuchukua sadaka.